Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanakwambia Waswahili hamna marefu yasiyo na ncha. Basi mimi kiupande wangu nina furaha sana baada ya kupata habari za chini chini Diamond alichokifanya kwa Zuchu. Hakika kila mtu anaweza kufurahishwa na kuvutiwa na habari hii, lakini Mungu ni mwema, basi tumeweza kukutana tena kupeana stori zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya jamii. So mmoja kati ya kitu ambacho kimeweza kunifurahisha katika siku hii ya leo ni baada ya Diamond kuweza kuweka proposal kubwa sana kwa Zuchu, yani ombi zito sana kwa Zuchu ambalo watu wengi hawakutegemea baada ya mambo yaliyoweza kutokea hapo nyuma. Lakini nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wote ambao ni wageni katika YouTube channel yetu, basi huu ndio wakati sahihi wa wewe kuweza kujoin familia kubwa sana ya Bongo Media. Lakini kama wewe tayari ni mwanafamilia, basi usisahau kudrop like yako nzito, kushare na kucomment. Napenda sana kuna watu ambao wanaweza kupush marathon yetu tukafika mbali, na tunaelekea kufikisha wafuasi 9,000, na hii yote ni baada ya juhudi ya baadhi ya watu ambao wana ushirikiano na kuweza kuhakikisha Bongo Media inakuja kuwa familia kubwa na sehemu sahihi ya kufikisha habari zote za kiulimwengu. So kabla sijaendelea na kuweza kupoteza utamu wa kitu ambacho nimeweza kuwafikishia siku hii ya leo, basi ni baada ya Zuchu kuweza kuwapokea watoto wote watatu wa Diamond, ambaye akiwepo Naseeb Junior, akiwepo Nillan, akiwepo na Tiffah. Ameweza kuwapokea kwa mapenzi makubwa, ameweza kuonyesha upendo, ameweza kuwapa muda wao na kuweza kufanya yote. Na pia Diamond basi naye aliweza kuomba ombi kwamba anatamani apate mtoto wa nne, lakini awe